Na inaweza isiwe tu mara moja, ukawa ni utaratibu wako, kwa sababu watoto si wako kila siku.
Wapo kila siku. Yaani
Wako kila siku, ina maana kila siku watahitaji kula, na kwa sababu ndo wameanza na wengine ni wadogo, umesikia wako watoto mpaka wa miaka 5, kwa hiyo ni wadogo.
naam.
Watoto hawa wakiwa wanakuwa watahitaji kupata mahitaji mengine kama shule, nazungumzia elimu hapo, lazima wapate hivyo vitu.
Naam.
Kwa hiyo kuna wakati utafikia huo, lakini vuta picha, mtoto wa miaka 5 anaishi pale, analala nje, inakuwaje?
Sawa sawa.
Yani umeelewa? Hem, jaribu kujivaa wewe, wewe ni wewe hapo, ndo utajua kitu ambacho tunakizungumzia kina uzito gani. Kwa hiyo kuna siku Mungu atakuuliza kwa sababu ulipata taarifa juu ya watoto wake na taarifa hizi zikakufikia kupitia hapa, lakini wewe pengine unaweza ukapuuza. Mungu siku atakukumbusha, mbona ulikuwa una uwezo wa kufanya jambo fulani kwa watoto fulani ambao na taarifa zilikufikia. Nilikufikishia taarifa lakini kupitia labda kipindi kwa Davistar pale, lakini wewe mbona hukufanya kitu na ulikuwa una nafasi hiyo? Kwa hiyo ni vizuri kufanya na tufanye kwa ajili ya upendo. Upendo ni mzuri zaidi. Watoto hawa wadogo wana mahitaji mengi, kuna afya, fikiria hapo. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaamua pia kama utakuwa na nafasi kwako pana kuruhusu ukachukua mtoto ukaweza kukaa naye. Lakini kama ni ngumu basi wachangie wakiwa hapo hapo walipo na isiwe mara moja. Na kusihi na nakuomba pia iwe ni utaratibu endelevu. Kila mwezi unaweza ukawa unatoa zako hata kilo labda 20 au 50 ngapi, zile ambazo utakuwa nazo.
Kabisa.
Jiwekee tu huo utaratibu. Itakuwa nzuri sana.
Naam.
Aha.
Sasa hapo umeongelea swala la elimu. Juzi juzi tukiwa kwenye
Uzinduzi.
ya uzinduzi waliweza kupanda watoto watatu stejini. Waandishi wakawa na wahoji wale watoto wafanyiwe nini. Kitu ya kwanza wale watoto waliweza kumisi elimu. Walisema so waliweza kupandisha watoto ambao wana miaka 6, wengine 7. Yule wa miaka 7 akasema nahitaji sana kusoma. Babangu amekufa, mamangu amekufa, nyumbani nilifukuzwa. Naona leo ninaishi mtaani, sijui kama nitaweza tena kusoma, sijui kusoma sasa hivi, ila natamani nisome, lakini sina uwezo wa kuweza kusoma kwa sababu nalala nje, naishi mazingira ndo haya hatarishi, sijui hata nikiwa ninasoma uniform naweka wapi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuna elimu bure, tunamshukuru Mungu, lakini wapi ataweka uniform zake?
Ni kweli.
Wapi ataweka nguo zake? Wapi ataweka mabegi yake, madaftari yake kutoka shule? Unaona? Mimi kipindi naishi mtaani nilikuwa ninasoma nikiwa hivyo mtaani, lakini nilikuwa nina sehemu ya kuweza kuziweka vitu vyangu. Sasa hivi huu tunajua kila siku tunavyoishi duniani huu tunaendelea kupungua.
Yeah.
Yaani ya ubinadamu ule unaisha.
Ubinadamu.
So ninafikiria sasa hivi huyo mtoto mwenye uhitaji wa elimu aliyesimamishwa pale mbele ya media kwa sababu tukio letu liliweza kufanyika kingine ambacho kipya, tukio la watoto wa mtaani limerushwa live na TBC na media zingine. Ni watu wameona, wameweza kushuhudia wale watoto walivyokuwa wanahojiwa. Yani hiyo sio story. Umeona? So watoto wamehojiwa pale, sio wameweza kupandishwa tena, hatujawapandisha labda sisi, wameweza kupandishwa na waandishi wenyewe waliweza tukupoint watoto njoni mbele, wale hivyo waliweza kuja ni hao. Vinahojiwa mwingine akawa anaumwa, anasema ninaumwa, nimeenda hospitali ni jana tu nimeweza kupelekwa hospitali, lakini nilivyorudi tena nimelala nje tena. Hivyo kaka, yani tuna uhitaji kweli kweli, mje muone watoto, tuwahudumie, ni watoto wetu, ili tuweze kujenga nchi yenye uzalendo, upendo, umoja, mshikamano na kutengeneza kizazi chenye maadili. Tuanze sasa kuwathamini hawa watoto ambao Wanaishi kwenye na mazingira hatarishi. Wao tukiwasomesha, tukiwaelimisha hao wataenda kuelimisha wengi zaidi.
Yeah.
Mimi leo nimeelimishwa kutokana na watu naishi nao. Leo mimi naenda kupeleka hiyo elimu kwa wenzangu wale. Umeona? Hivyo nimekuwa pia kichocheo.
Yeah.
Sasa tunaomba yeyote anaweza kuguswa katika hilo, aje aone watoto, aje awasikilize, aonge nao, hivyo tufanye kitu.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi, baada ya lile tamasha, leo tumekuja na kitu kipi ambacho ndo tunaandaa sisi vijana wa tumeishi mtaani, hatuna pesa, hatuna dhahabu, hatuna almasi la kuweza kutoa kwa jamii kama shukrani,
Okay. Yeah.
hatuna nguo za kuwapa hata chakula.
Yeah.
Leo hii tumeamua tena tuje na kitu ambacho kipya, kuchangia damu kwa jamii yetu.
Okay.
Tunaandaa hiyo kitu ambao mpango ambao salama zaidi kwa ajili ya taifa letu.
Okay.
Nimekaa na kuweza kushauriana na vijana wenzangu, sisi tuishi mtaani wenyewe tu, sisi wenyewe tu vijana ambao ili tumeweza kupevuka, tuko ni zaidi ya vijana 200.
Yeah. Okay.
Kupitia umoja wetu wa James Foundation tumeweza kujikusanya hivi, tumekuwa kitu kimoja. Tumeona sasa tutengeneze kitu kupeleka shukrani kwa taifa letu.
Iko sawa? Mhm.
Ya
Mhm.
shukrani hiyo ni nini? Sisi hata hatuna uwezo kuweza labda kununua labda nguo, hatuna uwezo kuweza ile kununua unga, kwa sababu si maisha yetu wenyewe tunaunga unga. Tumeamua sasa twende kuchangia damu ili tuokoe uhai wa watu na taifa letu. Na kwa sababu tumeona kuwa sisi, bahati nzuri sasa hivi sisi kidogo ile tuna access ya kusikiza ili pa kupata habari, taarifa zile pa tunaweza kuperuzi mitandaoni huku tunaonaona.
Yeah.
Tumeona sasa katika ile kama taifa ina uhitaji mkubwa wa damu. Hivyo kama vijana ambao tumeishi mtaani hatuna kitu chochote cha kuweza kutoa ili kuionyesha hiyo jamii yetu kuwa tunajali, tunathamini pia.
Yeah.
Ni licha maisha yetu kuwa ni magumu, hatuna sehemu ya kula na wala hatujui wingi wa damu yetu. Ni maana hatujui, sisi hatujawahi kupima, lakini tunamshukuru Mungu tuna afya, tunaamka tukiwa tuko Ndio ile pale tuna uzima. Sasa tumeona katika afya tuliokuwa tunayo sisi ni sehemu ya utajiri wetu.
Yeah.
Tumeona sasa katika hiyo sehemu ya utajiri wetu sisi ndo tunufaisha wengine.
Okay.
Hivyo tumeandaa siku maalum sisi vijana ambao tupatao 200 tunaoishi kwenye na mazingira haya hatarishi, twende sasa kuchangia damu, na tutafanya hivyo katika kituo tulichoweza kuteua so ilipo hospitali ya Ocean Road Hospital
Ocean Road.
ya Ocean Road Hospitali.
Okay.
Tutakuwa pale siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 10, zitakuwa siku ya Jumamosi.
Okay.
Tutaweza kukutana pale, tutaweza kuchangia damu. Hivyo tunaomba yeyote mwenye kujiweza labda na ile kutaka kushiriki pamoja na sisi vijana tunaoishi mtaani, aje ajitokeze, sio tuchangie damu.
Yeah.
Sio tunaamini na damu ni uhai kaka,
Yeah, kweli.
damu ni uzima.
Yeah.
Kama nilivyoongea mwanzo, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chakula ya kukweza ili pa kusaidia, ili pa kurejesha mchango wa kwa jamii yetu inayotuzunguka, ambayo kila siku yenyewe inaanza sisi kutuita sisi wezi, kutuita sisi ni majambazi.
Jamii. Yeah.
Hatujaangalia huku, sisi tunaendelea kushukuru hivyo hivyo, ni majina yote hayo tumeweza kupokea, ila tunaenda sasa kutoa tena damu kwa jamii yetu hiyo, ili kuokoa uhai
Yeah. Mm.
ni wa watu wetu. Mimi binafsi blaza, nina kawaida ya kuzunguka zunguka kwa hospitali hospitali.
Yeah.
So nikiwa labda nina 3,000 mfukoni, ninanunuaga machungwa, ndizi, tunapita katika zile hodi za hospitali ili pa kutoa chochote. Sasa kila hospitali ninakoenda kupita pita, ninakutana na watu ambao labda sio ndugu zangu, wala sio na jamii yangu inayoishi mtaani, ni watu wengine.
Yeah. Okay.
Naona ni jamii yetu hiyo hiyo. Ninapoenda ninaona kuwa wengine hawana damu, so wanahitaji damu.
Yeah, yeah.
Hilo swala hapa nilivyoliangalia tumeona ni mzigo. Kumbe sisi niliweza sasa ili kutafakari mimi ile vijana wenzangu tunawezaje ile pa kusaidia huu mzigo. Hivyo sasa nimerudi ili pa kushauriana Na vijana wenzangu
Yeah.
na wao wameweza kukubali kuwa kujitolea, twende ili tuchangie damu tuokoe uhai wa taifa letu.
Yeah. Yeah.
So huko hospitali kuna wajawazito ambao ni wengi wanaweza ile pale kupoteza uhai kwa sababu ya damu.
Yeah.
Siku hizi kuna ajali nyingi sana na bodaboda na nini, mabasi na malori hivyo, ndio kutokana na hizo ajali kuna mtu anakufa kupoteza uhai kutokana tu ameishiwa tu ni nusu lita tu ya damu, ni nusu lita tu ya damu, so hana hela labda kuweza kununua damu.
Yeah, kwa hiyo
Hivyo sisi kama vijana tumeona sasa tupeleke huo mzigo tukaweze ilipo kuchangia damu tukaokoe uhai ni wa watu hao. Hivyo tunaomba tuungane na yeyote aliyekuwa yuko tayari kushiriki na sisi kwenye hiyo kampeni ambayo tutaifanya tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021.
Okay.
Hivyo naomba sana, nimekuja hapa kushukuru, lakini nimeleta pia ombi hili. Baada ya kushukuru nimeleta ombi lingine hilo mawili ya juu ya watoto na hilo mwenye yeyote mwenye kujiweza kuja kuchangia damu, hata kama huwezi kuchangia, ila njoo siku tusapoti kwa chochote, labda utaleta nguo siku hiyo, so siku hiyo labda utaleta unga, ili sisi tunapoweza ile pale kumaliza kuchangia, kwa sababu hatuna uhakika wa kula, ili kurejesha damu
Yeah. Bistoa.
tuliyotoa tupate kula siku hiyo. Ni hivyo. So tunaomba sana wa Tanzania tujitoe, na sio tu wa Tanzania, ni wote. So kitu tunayoifanya hapa sio tu ya Tanzania, kwa sababu ni kitu ambayo dunia haijawahi kutokea.
Nachotaka kusema ni kwamba natolea mfano mdogo hivi. Sawa, ukiwa Mwanza, ukiwa umetoka Mabatini pale, umetoka zako Nyakato, Buzuruga, sijui wapi, unataka kuingia mjini. Ukifika maeneo ya mlango mmoja kwa wenyeji wa kule, upande wa pili huku, upande wako wa kushoto kuna makaburi ya Waislamu pale, afu kuna geti moja kubwa hivi limeandikwa swali kabla hujaswaliwa.
Naam.
Maana yake unatakiwa ujiandae, uelewa, kabla hujafanya nini, hujafariki.
Ya.
Yaani andaa mapenzi ya Mungu, utakapokufa uelekee sehemu yake.
Naam.
Ile ni kwa Waislamu, lakini kwa Wakristo pia utaratibu ni huo kwamba unatakiwa ujiandae kabla hujafariki. Kwa hiyo hata mfano nikirudi katika kitu ambacho kizungumza hapo katika swala la damu, usiashumu kwamba labda uchangie kwa ajili ya watu wengine. Fanya kama wewe unaweka hifadhi yako wewe mwenyewe, fanya kama unaweka hifadhi yako, kwa maana ya ajali kila mtu anapata.
Kabisa.
Sikila tunasafiri na zingine hata sio lazima usafiri huko mjini hapa hapa, maana hakuna ambaye anakaa ndani, labda awe mgonjwa. Lakini kama unajua uko na movement, unatoka, hiyo vitu lazima kuna possibility.
Hata ndani inaweza kudondoka nyumba, inaweza kudondoka dude.
Ehe. Alafu pengine unaweza ukawa na mawazo labda ndugu zangu watakuja watanitolea, unaweza kukuta ndugu zako, damu zako, Labda wanaumwa magonjwa fulani ambao watashindwa damu yako kutoka pale kuingia kwako kama wewe uko salama. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kufanya haya mambo, na fanya tu kwa ajili ya upendo. Umeelewa? Fanya tu kwa ajili ya upendo. Nafikiri ukiwa na upendo utakuongoza kufanya mambo mengi mazuri ambayo mwisho yanampendeza mwanadamu mwenzio, na kama yakimpendeza mwanadamu mwenzio, maana yake amempendeza Mungu katika vile vitu vizuri.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Tarehe 30 mwezi wa 10 ndio siku ya kuchangia damu. Vijana wako 200. Vijana hawa ni wa mtaani, mazingira yao magumu, lakini wanajua umuhimu wa jamii. Unajua wewe kama hujawahi kwenda hospitali au kama uendage, labda unaendaga tu kuona mgonjwa nini kidogo, lakini mimi najua watu wengi hawatembeagi hospitali.
Ya, wana utamaduni huo.
Weka utaratibu siku moja, kama sio mara nyingi, japo inatakiwa mara nyingi. Ukiwa na utaratibu kwanza kutembea mara nyingi hospitali, itakuwa inakusaidia, itakurudisha kwa Mungu. Kwa sababu ukifika kule utaona, utakutana na watu wanakufa, wanakata roho siku hiyo, utakutana na watu wanaumwa magonjwa ya ajabu, utakutana na watu wako wana hali mbaya. Kwa hiyo itakurudisha tu kwa Mungu fulani hivi, umeelewa? Maisha mengine ambayo tunayaishi huku kila siku ambayo hatuoni hatari fulani ambazo zinatuonyesha kifo, ndizo ambazo muda mwingine yanatufanya tunajisahau. Lakini uhalisia kifo kipo na kinakuja wakati wowote. Kwa hiyo tuishi katika mapenzi ya kumpendeza Mungu, na mojawapo ni kufanya kitu ambavyo vitawasaidia wanadamu kama hili swala la kutoa damu. Kwa hiyo siku hiyo jiandae na amani na imani tu utakuwa uko tayari, uko vizuri kwenda kujumuika nao vijana hawa, utaenda kutenda nao kutoa damu. Lakini kama uko mkoani unaweza ukafanya pia katika mkoa wako, sababu damu inahitajika kila sehemu.
Naam, naam, naam.
Na hata kama uko nje ya nchi, katika hiyo nchi kama kuna sheria zinaruhusu, taratibu zinaruhusu, kama kuna hivyo vitu nini, fanya hivyo, fanya hivyo, kwa sababu ukitoa damu haufi, hupungukiwi chochote, unaendelea tu kuwa vizuri, umeelewa?
Kweli.
Kwa sababu damu zinajitengeneza, umeelewa?
Kabisa. Ya.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nikirudi nikumbushe tena kidogo kuhusiana na wale watoto. Watoto wapo katika mazingira magumu, hawana sehemu ya kulala, kwa hiyo kuna magodoro. Godoro sio lazima liwe jipya. Kama unajua kuna godoro liko kwako, kitanda nini, yani umeelewa?
Naam, naam. Blanketi, kwa sababu nalala nje.
Blanketi, shuka, umeelewa? Kwa hiyo kuna mfanyeni hivyo vitu. Ukienda hata kwenye masoko ya vitu vya mtumba pia wanauza vitu rahisi sana. Umeelewa? Usikae vitu mpaka vingine ukavitupa, maana kuna wengine utaratibu wa kutupa vitu kwa sababu tu amekaa nacho muda mrefu hataki kutumia.
Naam, naam.
Lakini watoto wale ni wadogo, wanahitaji afya. Siku hizi kuna bima za afya zipo.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukajitoa ukachukua hata watoto wawili, mmoja, wangapi, ukawakatia bima. Ni nzuri sana sababu watakuwa na uhakika wa afya zao, na afya ndiyo uhai. Kwa hiyo ukifanya yote haya utakuwa na makubwa sana ya kulipwa mbele za Mungu siku yako ambako utakuwa umefariki, ambayo inakuja na huwezi kuiepuka. Rudia namba yako ya simu.
0757 69 85 00 0757 57 9 0757 69 85 00 0757 69 85 00.
Yeah. Yeah. Wow. Sawa, mimi pia namba sio hii. Haya, namba nairudia tena namba yake James hapa. Iko maki kaandika kwenye kitabu hapa. Ni 0757 69 85 500. Mwisho weka 500. 07 57 69 80 85 00.
5.
Tena nitakikumbuka nitaiandika pale kwenye screen. Lakini 07 57 69 85 00. Sasa nitaje namba yangu pia. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Nipigie hapo kama kuna jambo lolote, kama kuna mtu unajua ana simulizi, ana story, ana mkasa, ana shuhuda, una mawazo yako yoyote, ni wasiliana na mimi kupitia njia hii hapo. Sasa yuko Baraka hapa ambaye pia alikuwa naye huyu bwana kipindi fulani hivi wakati wa mapitio yao huko ambako walisema alipigwa risasi wakati wa mambo fulani.
Naam.
Kwa tuko naye hapa, kuja tuzungumza naye kwa haraka kwa sababu wana kikao hawa, kuna sehemu wanatakiwa waende. Karibu, tuko hapa na tumetoka kuzungumza na James Yusta ambaye ana simulizi ya kusikitisha sana ambayo nafikiri unaijua kama ulipata hiyo bahati ya kuisikiliza, lakini kama hukupata bahati ya kuisikiliza, Basi utakuwa ni wakati wako mzuri wa kusikiliza ili ujue kwamba kuna binadamu wenzio waga wanapitia matatizo ya aina fulani ambayo yani ni basi tu, yani ungekuwa hata wewe pengine ya. Kwa hiyo tuko na Baraka hapa ambaye huyu yeye katika mikasa ambayo alipitia kati yuko na James Yusta, aliwahi kupigwa risasi. Alipigwaje risasi? Yuko hapa atatuelezea ilikuwaje, mambo ilikuwa vipi na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kabla tujaongea mambo mengi, kwanza hapa, kwa sababu amenionyesha kidogo hapa, hebu nikuoneshe na wewe vizuri, ngoja ni zoom hapa, kwa sababu huko nyuma yuko James Yusta. Sasa mambo haya yeye hayajui sana. Kidogo hapo. Kwa hapo ni mbele.
Hapa ni mbele.
Ni mbele hapo. Kwa hiyo hapo ilipiga ikarudi ikaenda pembeni au
Ilipasua ikapasua mfupa. Ilipiga ikapasua mfupa ikapita kwenye ugoko unaosikia huu ni ugoko. Ikapasua kwenye mfupa. Ikatokea hapa. Ili kovu unaliona hapa ni sehemu ile iliyotokea.
Mbona sehemu ya kupigia kule ni ndogo afu huku ni kubwa?
Mwanzo nilikuwaga nikisikia hiyo story, lakini nilikuja kujionea mwenyewe kwenye mguu wangu.
Kwamba ukipigwa risasi inapoingia inakuwa ni sehemu ndogo.
Inapoingia ni sehemu ndogo kama hapa, iliingia tu na ilipotoka huku ilifumua, kwa sababu ilitoka na vipande pia kama vya mfupa hivi, kwa sababu ilipita katikati ya mfupa ikapasua. Iliniumiza sana.
Okay.
Sikuamini kama ningetembea.
Mguu ulikuwa umeharibika kabisa.
Sikuamini kama ningetembea tena.
Okay. Pole sana.
Asante sana. Ila
Kwa hiyo tuko hapa sasa. James, kwanza ulikutana naye vipi?
naamini ni Mungu alitukutanisha mimi na James. Kwenye maisha yangu ya mtaani nilikutana na vijana wengi sana.
Historia yako ni kama ya James, na wewe pia ulikuwa ni mtoto wa mtaani.
Yeah, mimi nilikuwa mtoto wa mtaani.
Okay.
Kipo kilichonisababisha nikajikuta sasa nimekuwa mtoto wa mtaani, lakini mwanzo nilikuwa na familia yangu ambayo ilikuwa ina furaha, wacha Mungu. Ni familia yenye furaha sana. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yenye watoto watano, ambao tulizaliwa baba mmoja mama mmoja. Sisi ni mimi kabila langu ni Mjita kutoka kwa baba, kwa upande wa mama ni Mkiroba.
Yeah.
Kwa mimi nimezaliwa Dodoma kwenye kuhamishwa kazi, babangu alikuwa askari magereza.
Okay.
Kufika hapo Dodoma tuliishi hapo kwa muda mpaka babangu alivyoachana na kazi ya uaskari magereza na kuwa mchungaji wa kanisa kuu la Dodoma pale la Sabato. Tuliishi maisha yao sisi tukiwa wadogo, hatujui nini kilitokea kwenye familia, lakini nikiwa na umri wa miaka 10 mama yangu alianza kuwa mdhoofu na ikampelekea kufariki dunia. Mama yangu alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Kipindi hicho ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa hatari sana, unatisha. Nikiwa na umri wa miaka 10.
Okay.
Baada ya miaka miwili babangu akawa sasa ana hali mbaya sana.
No.
Baada ya msiba mamangu, familia kama ilitawanyika, wengine walipelekwa Musoma, mimi nikabaki na baba pale Dodoma. Nikawa sipafahamu kwetu huko Musoma walipotokea, kwa nikawa nafahamu pale kwa babangu, yani pale nilipozaliwa.
Okay. Yeah.
Sasa majirani wakawa wananinyanyapaa sana kutokana na ile hali ya wazazi wangu kuwa waathirika, ni mamangu amekufa kwa ukimwi, babangu yuko hoi kitandani. Kwa nikawa nikicheza na wenzangu au nikiwa shule na nyanyapaliwa, huyu usicheze naye huyu bwana, wazazi wake wamekufa na ukimwi. Kwa ikawa inaonekana kama na mimi na ukimwi.
Okay. Okay.
Nilipitia mapito magumu sana ya manyanyaso na masimango na kukataliwa.
Yeah.
Ile roho ya kukataliwa iliniandama sasa paka nikaanza kupaona nyumbani pabaya. Kwa sababu kwanza sina hata kucheza naye, sina ndugu, niko na baba tu ambaye naye pia ni mdhaifu.
Yeah.
Baba akawa anahudumiwa na hawa wanajiita hawa ustawi wa jamii.
Okay.
Ustawi wa jamii walijitoa sana kwenye familia yetu kwa ajili ya kumsaidia baba kwa kipindi hicho, kwa sababu walikuwa ndio wanawasaidia watu wa ukimwi. Maisha ya nyumbani yakaanza kuwa mabaya baada ya kuwa sasa tunakosa kila kitu, kwa sababu hakuna kazi, hakuna nini, huduma ni hizo, tulikuwa tunahudumiwa na kanisa.
Yeah.
Lakini pia kwenye kanisa kukawa kuna kile kijicho na kitu cha kumfanya, japokuwa nilikuwa mdogo, lakini kulikuwa kuna ule kukataliwa na kuona kabisa kukataliwa na kuona kabisa kutengwa na naiona kabisa ile roho ya ilinisukumia nikatoka pale nyumbani na kuwa mtoto wa mtaani kwa pale Dodoma.
Okay.
Nikawa sasa nashinda huko mitaani ili nisionane na wale wanaoninyanyapaa, na kuja nyumbani kulala tu usiku.
Yeah. Mm.
Niliishi hivyo mpaka ikaona sasa hapana, sina haja ya kurudi tena kule nyumbani. Hebu ngoja niungane na hawa wenzangu ambao niliona kidogo kuna furaha na hawanijui mimi kwamba wazazi wangu walifariki na ukimwi, masimango yale hakuna tena.
Yeah.
Ndiyo kuna tabasamu kumtani, kuna tabasamu lile la tabasamu la mtu aliyopoteza tumaini.
Yeah.
Lakini niliona afadhali ile tabasamu la mtu aliyopoteza tumaini kuliko lile la huku ambapo kulikuwa kuna manyanyaso makali.
Okay.
Nikajikuta sasa nimekuwa mtoto wa mtaani, ambapo nikaelekea kuja Dar es Salaam.
Mm.
Huku Dar es Salaam tulipitia mapito magumu sana, no father, no mother, hakuna dada wala kaka.
Yeah.
Ni mapito magumu sana, yani magumu ambayo siwezi kuyaelezea. Hakuna shuka, hakuna mtu wa kwenda kumlilia shida yako yoyote. Hakuna msaada ambao nilianza kukutana nao kwa kipindi hicho, na nilikuwa na umri wa miaka 12.
Okay.
Nimeingia mtaani. Nilipita mapito magumu mpaka hapo nilipoweza kukutana na Wasamaria wema ambao kwa kipindi hicho kidogo walikuwa kwa wingi, wakanipeleka kwenye kituo cha watoto wa mtaani.
Mm.
Hapo walinipeleka shule kuendeleza pale nilipokuwa nimeishia. Namshukuru Mungu.
Mhm.
Huko shule nilipokuwepo ndipo nilipokutana na James.
Okay.
James nilikutana naye shule.
Mm.
Yaani sikukutana naye mtaani, nilikutana naye shule akiwa amevaa uniform.
Yeah.
Tena zimependeza kuliko hata zile ambazo tulikuwa tumevaa sisi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa amevaa uniform mpya kabisa James.
Okay.
Baada ya James kukutana naye, tulikuwa ni wakati wa kipindi cha mapumziko.
Yeah.
James akatusogelea, katika wanafunzi wengi walikuwepo, lakini akatusogelea sisi.
Yeah.
Akatusalimia pale, jamani, na nyie mnasoma hapa? Tukamwambia kwani wewe unasoma wapi? Mimi ndo nilimjibu kwa sababu mimi nilikuwa kama ni mkubwa kidogo pale.
Yeah. Mm.
Nikamwambia kwani wewe unasoma wapi? Akasema mimi sisomi ila nataka kusoma. Unataka kusoma? Eh. Mbona umevaa uniform? Unakaa wapi?
Mm.
Na wewe ni nani? Sasa sisi tulikuwa na watoto wa mtaani.
Yeah.
James akatupa historia yake kwa kifupi.
Mm.
Story aliyotupa James ilikuwa ni story kubwa ambayo hata mimi maisha yangu niliyopitia niliona huyu mtu anatakiwa kusaidiwa. Yaani mimi mwenyewe natakiwa, naomba msaada, nataka kusaidiwa. Lakini kitu alichoeleza James niliona kabisa huyu mtu anataka kusaidiwa. Kwanza ni mtoto ambao hamjui mama wala baba.
Mm.
Afadhali mimi mama yangu nilikuwa namfahamu.
Yeah.
Japokuwa ndio amefariki nilikuwa namfahamu, na ndugu zangu wengine nilikuwa nafahamu, kwa hata chimbuko langu ningelifuatilia ningelifahamu.
Yeah.
Ila James hamjui mama, hamjui baba. Na mama aliyemlea ndio huyu anaitwa Yusta, ambaye ndiye aliyemlea.
Mm.
Na yeye baada ya kufariki sasa ikampelekea mapito magumu James mpaka kufika mtaani kukutana na sisi siku ile.
Okay.
Akatueleza anakaa ghetto, anakaa yeye na mwenzie ambao wanauza mifuko wanaitwa Bruno. Kwa kipindi hicho hatuje kumuona Bruno, sasa hapo tunaongea na James.
Okay.
Ndio tupo naye.
Mhm.
James baada ya kutueleza akatueleza anauza mifuko na zile uniform, kauza mifuko ndo kanunua zile uniform.
Mm.
Tukamwambia kumbe una hela. Basi sawa, hapa shule utasoma.
Mm.
Akasema wewe utasemaje nitasoma na nakishaje nitasoma? Kwani wewe ni mwalimu, wewe si mwanafunzi? Nikamwambia hapana, tununulie miogo tunakupeleka darasani.
Mm.
Alikopa na shilingi 1000 James.
Okay.
Mwogo kipindi hicho ilikopa ni shilingi 10 kwa shilingi 5.
Oh.
James akaacha shilingi 1000 kwa yule muuza miogo.
Mm.
Akasema wale miogo na hela itakayobaki
Mm.
wataimalizia mpaka iishe.
Okay.
Tukachukua pale miogo miwili miwili, tulikuwepo watatu na James wanne, tukaingia darasani.
Mm. Yeah.
Darasani kwenye dawati ambapo tulikuwa tunakaa, nakaa mimi, kuna kijana alikuwa anakaa hapo mwingine.
Mm. Mm.
Tukamtoa yule kijana pale akakaa James katikati.
Mm.
Wenyewe tunamuita mtoto wa nyumbani, tulikuwa tunaita watoto wa Uswahilini.
Okay.
Kwamba mtoto wa Uswahilini, hebu nyanyuka hapo. Akanyanyuka, akakaa pale James.
Yeah. Mhm.
Alivyoingia mwalimu, kukaa kuna tofauti darasani.
Yeah.
Mwanafunzi kazidi mmoja, kwa yule ambaye tulimnyanyua pale kama akawa siti yake kaenda kukaa sehemu ambayo sio ya kwake.
Yeah.
Baada ya mwalimu kuingia pale akagundua kuna utofauti mle darasani.
Mm.
Na kuangalia akamuona James moja kwa moja, kwa sababu James ana karangi kama keupe keupe hivyo. Alivyoangalia tukaona kuna mtoto tofauti yule, katoka wapi?
Yeah. Mm.
Akamsimamisha James. Alivyomsimamisha James, kipindi hicho James ana kigugumizi ni kikubwa kuliko sasa hivi.
Mm.
Yaani kama sekunde 30 hivi alikuwa hajaongea neno lolote bado.
Yeah.
Yaani anagonga gonga lile dawati, hawezi kuongea.
Mm.
Nikanyanyuka mimi na kumjibu yule mwalimu alichomuuliza James. Alimuuliza katokea wapi? Nikamwambia bwana, huyu ni mwanafunzi mwenzetu, kaja kwenye shule hii tunakaa naye kituoni kwetu kule. Sasa ametoka Bagamoyo, Wale viongozi wetu wataleta uhamisho wake hapa, kwa sababu uhamisho unachelewa, sisi tumeamua kuja naye shule.
Yeah.
Mwalimu akasema, kwa hiyo nyie machokola mshaonaga hii shule ya kwenu eh? Mnaletana letana tu.
Yeah.
Akaongea kwa ukali pale. Haya, hebu mchukue njoo naye ofisini.
Mm.
Tukamchukua tukaenda naye ofisini, tukayaweka vizuri kule ofisini, akatuagiza tu tushughulikie uhamisho wake.
Yeah. Mm.
James ndo akaanza kusoma kwenye shule ile. Tunamshukuru Mungu, James ndo akasoma pale mpaka akamaliza shule yake ya msingi, shule ya Uhuru Mchanganyiko.
Mm. Okay.
Hapo ndo tunakutana na James. Sasa baada ya James akiwa anaendelea na shule, yalipita mapito kidogo hapo ambayo yalipelekea sasa yule alikuwa anaishi na James kufariki.
Yeah. Mm.
Aligongwa na gari akiwa anauza maji. Kuachana na habari ya mifuko, sasa akawa anauza maji kwenye mataa, vijana wale wanaokimbiza kimbiza maji.
Mm.
Pale Mnazi Mmoja alipushiwa na gari moja akaenda kudondoka kwenye uvungu wa gari nyingine ikampasua kichwa.
Okay.
Kijana ule, kile kifo kilimchanganya sana James.
Mm.
James sasa akaona maisha yake ni magumu sana, ilikopo kidogo achanganyikiwe.
Mm.
Ila sisi tena tukampa moyo na tukamwambia, umempoteza ndugu yako mwingine, sisi ndo ndugu zako.
Mm.
Umempoteza kaka yako, mimi ndo kaka yako. Nikamwambia uliozaliwa naye sasa ndo mimi Baraka.
Mm.
Tukaanza kuishi na James kwenye mapito magumu sana.
Yeah.
Tumeishi na James, dago zetu tukawa tunavamiwa. Unajua, tukiongelea maisha mtaani, naongelea kwa uchungu kwa sababu ni maisha mabaya sana.
Yeah. Mm.
Tulikuwa tunasubiri watu wote walale kwenye nyumba zao na sisi ndio tutafute kibaraza tulale.
Pale ukiwa wenyewe umelala.
Yani namaanisha wewe ukishaingia ndani ya nyumba yako ukajifungia, yani ule wa mwisho ingia kabisa wajifungie, sisi ndio tuje pale kibarazani na sisi na boksi zetu tutandike box.
Yeah.
Kwanza tunazunguka kwenye maduka yale wanauza vitu vya jumla jumla, tunachukua maboksi ndio magodoro yetu.
Yeah. Okay.
Tukishachukua box tunatandika hapo nje kwako, tunalala usingizi hapo.
Mm.
Alfajiri kabla wewe hujaamka, inabidi tutoe yale maboksi tuamke pale ili usigundue kuna watu walilala hapo.
Mm. Okay.